Je, uhuru wa wanahabari upo ama la?
Siku ambayo tutapishana nayo sasa kusema sasa nitafute tu changamoto za wananchi huku chini, ndio siku ambayo utajua kwamba uhuru wa waandishi wa habari upo au haupo.
Kwa nini tuwe na vyombo vya habari?
Ni maisha.
Katika mwezi maalum wa maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari duniani na kauli mbiu ya wanahabari na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi, hivi leo hapa mkoani Njombe maadhimisho haya yameweza kufanyika. Tathmini ya kwanza ilikuwa ni je, uhuru wa wanahabari upo ama la?
Siku ambayo tutapishana nayo sasa kusema sasa nitafute tu changamoto za wananchi huku chini, ndio siku ambayo utajua kwamba uhuru wa waandishi wa habari upo au haupo.
Nafikiri kitu cha msingi ni kufuata tu sheria zile ambazo zimewekwa na serikali, lakini pia kuwa na ushirikiano mzuri pia na maafisa habari, kwa sababu tunaamini ukishirikiana vizuri na maafisa habari basi utapata taarifa zile ambazo ni za uhakika.
Uandishi wetu umekuwa ukikosolewa sana, uandishi wa majukwani, uandishi wa hotuba. Hatuna uwezo tena wa kufikiria kama waandishi wetu wa zamani.
Mjadala ulianzia katika eneo la kuangalia namna au tathmini haswa ya hali halisi ya mabadiliko ya tabia nchi na madhara yake, ambapo tumezungumza na wanahabari ambao wameeleza jinsi na mitizamo yao kuhusiana na hali halisi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza tukiangazia eneo la elimu na namna gani ambavyo jamii imeweza kuelimishwa kuhusiana na madhara ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Watu elimu wanayo na tayari wameshaona madhara ya kufanya hayo wanayoyafanya.
Tunalenga vitu vikubwa viwili. Kwanza, kukabiliana na yale madhara ambayo yanaendelea kutokea yasiendelee, lakini pili, yale ambayo yameshatokea hatuwezi kuyareverse, hatuwezi kuyarudisha nyuma, basi tutafute namna ya kujiadapt, maana sisi tutafute namna ya kuishi nayo.
Lakini sisi wenyewe binafsi tuwe na jitihada za kufuatilia na kusoma sana kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, ili sasa hata tunavyoenda kuzungumza ama tunavyoenda kutoa elimu kwa msikilizaji, mtazamaji na msomaji pia tukajue tunapeleka kitu gani.
Katika maadhimisho haya ambayo yamefanyika hapa mkoani Njombe, mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka. Hata hivyo, amepata nafasi ya kuzungumza na wanahabari. Kikubwa ambacho amewasihi kwanza ni kuimarisha uchumi wao, lakini vile vile kufanya kazi kwa kuzingatia maadili.
Kwa niwaombe sana wanahabari na hasa ninyi wenzangu ambao ni vijana, tuzingatie sana weledi ili kuwe na sababu za kwa nini tuwe na vyombo vya habari. Ni kwa nini niende nikawashe TV niangalie Star TV? Why? Kwa nini?
Jambo la msingi ambalo linaachwa na Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe, kwa wanahabari ni kuhakikisha kwamba wanatumia weledi na maarifa yao katika kuhakikisha kwamba wanaisaidia jamii na dunia kwa ujumla kwa kufanya kazi yao kwa kufuata maadili, lakini vile vile kuzingatia misingi ya taaluma ya habari.
Mchango tunaofahamu ni mkubwa na tunawapongeza na tunawaendelea kuwaombea waendelee kutusaidia vyama vya siasa kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli zetu vizuri.
Wamekuwa watu ambao tunashirikiana nao kwa mambo mengi, mambo mengine ya kijamii. Hii pia inasaidia kampuni yetu kurudisha kile ambacho tunakipata kwenye biashara, kurudishia jamii. Tumekuwa tukishirikiana na wale ambao wenye shida mbalimbali, lakini pia sambamba na hilo, sisi tuahidi kama kampuni ya Mtewele tutakuwa bega kwa bega na wanahabari kuendelea kutoa elimu na maeneo yote ambayo wataona yanafaa.
Mimi ni Dickson Kanyika, hii ni Star TV.